Moja ya sifa ninayoikubali na kuipenda kutoka kwa watu ni sifa ya unyenyekevu. Ukiniuliza kwamba ni kigezo gani ninachokitumia kumkubali mtu, nitakwambia kwamba ni kigezo cha sifa ya unyenyekevu. Unyenyekevu uko hivi: ikiwa wewe una uwezo wa kupata milo mitatu kwa siku, lakini wenzio hawana uwezo wa kupata hata mlo mmoja, basi jifunze kunyenyekea. Pengine una uwezo wa kununua kila aina ya fashion ya nguo inayotoka, lakini mwenzio hata nguo tu ya kuendea kanisani au msikitini hana. Jifunze kunyenyekea. Pengine mmesoma wote, mmemaliza wote, mmebahatika kupata kazi, mwenzio hajapata, basi jifunze kunyenyekea. Pengine umebahatika kupata ndoa, watu wenye umri sawa na wa kwako hawajapata, jifunze kunyenyekea. Pengine unamiliki gari ambalo unaona pengine sio la ndoto lako, lakini mwingine hata baiskeli tu ya kutembelea hana. Jifunze kunyenyekea. Mungu amekubariki watoto, watu wenye umri kama wako mlioolewa mwaka mmoja hawajapata mtoto mpaka sasa hivi. Jifunze kunyenyekea. Mungu ana tabia ya kuwapandisha wale wanaonyenyekea na kuwashusha wale wanaojikweza. Mimi ninafanyia kazi na kujifunza sifa ya unyenyekevu. Sijui kama na wewe unatamani kujifunza sifa hii ya unyenyekevu. Maana naamini kupitia unyenyekevu ipo siku tutapandishwa kule tunakotamani kufika. Ikiwa na wewe ni tamanio lako, usiache kufanya mazoezi kujifunza namna ya kuwa mnyenyekevu. Na Mungu atusaidie.